Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na katibu wa BMT Baraza la Michezo la Taifa, Neema Msitha. Tupige na story tuone namna ambavyo anazungumziaje tuzo za wanamichezo bora wa taifa letu ambao wao kama walezi na watu ambao wanasimamia sanaa nzima, wao wamezingatia kitu gani kuweka hizi tuzo, lakini pia atazungumzia kwa namna ambavyo kilichotokea kwenye pambano la Champez Hassan Mwakinyo dhidi ya Patrick Allotey. Wao kama serikali wana kauli gani ama wana neno gani juu ya kile kilichotokea? Madam, tuko vizuri?
Tuko salama kabisa.
Wema?
Kwema.
Umependeza.
Nashukuru.
Hongereni kwa tuzo. Tumeona tuzo za wanamichezo. Idea ilikuwaje kuleta tuzo za wanamichezo?
Idea ni imetokana na rapid change niseme kwenye sekta ya michezo. Kwamba tumeona kwa kipindi cha miaka hivi karibuni kumekuwa kuna mafanikio makubwa kwenye sekta. Sasa ukiwa kama mzazi au mlezi, hata mtoto wako nyumbani akifanya vizuri ni lazima ummotivate kwa kumpongeza, na yule ambaye anafanya vibaya basi umpe anachostahili ili na yeye afanye vizuri, kwa sababu mwisho wa siku wote tunachotamani ni watu kufanya vizuri. Kwa chanzo cha idea ni kwamba baada ya kuona ukuaji kwenye sekta, kwa sababu kwa miaka zaidi ya 40 huko nyuma tuzo zilikuwa hazijawahi kutolewa. Sio kwamba kweli hapakuwa na watu wanaofanya vizuri, lakini ilikuwa bado haijafikia kiwango cha kuleta chachu, au hata kama wapo walikuwa wanafanya vizuri ni mmoja mmoja. Sasa kwa kipindi cha hivi karibuni kumekuwa na mwamko mkubwa sana hasa kimataifa. Tumekuwa tukifanya vizuri, na kama baraza ambao ndo wasimamizi wa sekta hii tukaona ipo haja ya kuwapongeza wale wanaofanya vizuri, kwa sababu wanalitangaza jina la nchi vizuri. Na sisi kama wenye sekta tunaona ndo tunatamani zaidi. Hicho ndo kitu ambacho tumekuwa tukikitamani, watu wafanye vizuri, jina la Tanzania liimbwe, vijana wapate kuajiriwa. Kwa hiyo tukiwapa recognition kwamba kuwatambua waliofanya vizuri, tunaamini itakuwa chachu kwa wengine wengi. Kwa hiyo genesis ya tuzo ni hiyo, kwamba tumeona kuna ukuaji na tunatamani ukuaji uwe mkubwa zaidi. Kwa hiyo lazima tuwape kuwapongeza wale waliofanya vizuri ili iwe chachu kwa wengine nao wafanye vizuri zaidi.
Tumeona kwenye tuzo kutokana na category kila sehemu mmechota. Kwenye refa bora tumeona mmetoa refa kutoka kwenye ngumi, kutoka kwenye football na kwenye basket. Kwa nini kila sehemu mmeenda kuchukua mtu mmoja ingawa huenda kila sehemu ina fursa ya watu wengi?
Mara nyingi unaposema mtu bora, wanaweza wakagongana wawili kwa sifa, lakini mara nyingi unampata mmoja. Kwamba tunaposema mwana, ndio maana ikasema sio wana michezo bora, mwana michezo bora wa kiume wa mwaka, mwamuzi bora wa kiume wa mwaka. Out of many wanakuwa wamefanya vizuri wengi, lakini je, miongoni mwao yupi kafanya vyema zaidi? Kwa hiyo ndio maana utaona kule kuchota sio kwamba tulikuwa tunaingiza tu mkono kwenye kikapu tunachota, hapana. Sisi kama baraza tunafanya kazi na vyama na mashirikisho ya michezo. Sehemu kubwa ya utekelezaji wa majukumu unafanywa na vyama na mashirikisho. Na ni sisi ndo tumewapa hilo jukumu, tumewakasimia. Kimsingi shughuli ya michezo ni shughuli ya serikali, kwa maana ya baraza ndo limepewa kasma hiyo, lakini huwa tunawapa kila mtu portion fulani aifanyie kazi. Kwa hiyo tulichokifanya sisi ni kuwaambia vyama, tuambieni unadhani katika chama chako kwa mwaka uliopita nani alifanya the best kwenye eneo hili. Wao wanatupa, kila chama kilituandikia kwamba bwana, sisi tunaona kwetu sisi mwamuzi fulani bin fulani wa kike alikuwa mzuri. Alifanya nini pia utatuambia. Aliweza kuchezesha mashindano fulani labda ya Afrika au ya Afrika Mashariki, au alikuwa mwamuzi bora kule, au michezo aliochezesha ilikuwa kuna vigezo vile. Sasa tunaangalia kati ya wale wote waliopendekezwa na vyama mbalimbali, sisi tunachukua yule ambaye tunaona pamoja na kwamba tumeshindanisha michezo mbalimbali, lakini kati ya wote hawa bado huyu ni bora. Ndo sasa huyo watakuja kumjua siku ya tarehe 9. Ila kwa sasa hivi tulisema kwamba tupate kwanza cream watatu, kwamba hawa ukiangalia wana wiana kwenye ushindani. Na unaangalia hivi huyu sasa yuko vizuri, huyu pia jamani, na huyu pia. Kwa hiyo ndo maana utaona maeneo mengi tumeweka watatu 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 watatu, ili pia kutoa nafasi kwa kamati mwisho wa siku na yenyewe isiwe inaangalia mtu mmoja, iangalie kati ya hawa watatu, tuwape watu mtihani, kati ya hao unadhani yupi kwa vigezo hivi, kwa sifa hizi, na ana added advantage ipi, kwa nini yeye hawazidi hawa wenzake wote watatu. Lakini nominations tulipokea kutoka kwenye vyama karibu vyote, lakini unaoona wamekuja watatu ni baada ya mchujo, kwamba walichujwa, katika kuchujwa ndo hao watatu watatu ambao haijalishi ametoka kwenye mchezo gani, lakini kwa sifa zilizokuwepo.
Lakini pia kwenye ngumi kuna mapromota ama promotion zile zinazoandaa mapambano.
Hilo hamkuliona kwamba mnahitaji kuwa na promotion bora ya mwaka?
Tuzo zetu mwaka jana kama mlifuatilia, tulikuwa ndo tunaanza mwanzo na tulikuwa na vipengele vichache sana. Lakini unaona mwaka huu tumejitanua. Mwaka jana tulikuwa tunatoa karibu kwa kila mchezo, kila mchezo, baadaye tukasema ili tuzipe ushindani. Kwa nini tutoe kwa kila mchezo? Si michezo yote inatakiwa kushindana kimataifa. Kwa hiyo michezo yote inashindana kimataifa, tushindanishe according to wanavyokwenda. Haijalishi umetoka mpira wa miguu, umetoka riadha, umetoka wapi, lakini maadamu ulipata fursa ya kwenda kimataifa, katika level yako ulifanya nini? Kwa sababu wote tuna fursa sawa za kushiriki. Sasa mwaka huu tukaongeza vigezo vingine. Tukasema ni kweli tuna wanamichezo wanafanya vizuri, lakini nyuma yao kuna makocha. Je, kocha yupi tunadhani amefanya vizuri? Tukaongeza kipengele cha makocha. Tukaongeza pia waamuzi kwamba michezo inachezwa, lakini ili tuipime michezo nani kashinda na nini, kuna mtu pale anaye judge, anayesababisha ule mchezo uchezwe. Lakini hata waamuzi tumekuwa na crisis sana kuhusu waamuzi wanafanya kazi sio vizuri, hawako bora, hawaendi kimataifa. Tukasema sasa na wenyewe ili tuendelee kutoa chachu, na wenyewe tuwa consider kwa sababu na wenyewe ni sehemu ya ili gurudumu la michezo. Tukaongeza kipengele cha waamuzi. Tukasema pia michezo yetu inakuwa, kukua kwa michezo haishii tu kukua kwa sababu labda tumewekeza fedha au watu wamekuwa serious. Kuna role kubwa sana inafanywa pia na watu wa habari. Tukasema tunataka kuwa na sponsors wengi. Ili uwe na sponsors unahitaji publicity. Publicity inafanywa na media people. Je, ni waandishi gani tunadhani wanaripoti habari za michezo vizuri na wana sio tu vizuri, wanaweza kawa wanakosoa at the same time wanasifia, lakini wanatuweka katika eneo ambalo sisi tuendelee kujiimarisha na wenyewe tuwape wanachostahili, kwa sababu na wenyewe tunawachukulia ni sehemu yetu, kwa sababu wao ndo wanaohabarisha Watanzania kuhusu kinachoendelea. Kwa hiyo utaona kwamba kwa mwaka huu tumeongeza vipengele vingine ambavyo mwaka jana havikuwepo. Sasa hilo la promotion nzuri ni ipi au mbaya litakuwa taken on board, labda mwakani tunaweza tukafikiria. Kabla hatujafika kwenye level ya promotion, tuna vyama pia. Kuna vyama na kuna mashirikisho pia. Nadhani kuna siku itafika mahali tutatakiwa kuona chama gani kinafuata taratibu ambazo sisi tumejiwekea. Mathalan good governance, kuna vyama vinasimamia utawala bora na sisi ndo hiyo ndo wimbo wetu wa kila siku. Lakini pia kiongozi gani labda amekuwa mbunifu sana, amekuwa na mchango mkubwa, ameleta mapinduzi kwenye chama chake. So tunavyozidi kwenda, tunavyozidi kukua, kwa sababu mwaka jana ilikuwa kama ya uzinduzi, mwaka huu tumeboresha kidogo. Tunaamini tunavyozidi kwenda mbele tutaendelea kuimarisha zaidi, tutakuwa na categories nyingi zaidi kulingana na kila mtu na mchango anao uchangia kwenye maendeleo ya michezo.
Tuzo hazijawahi kufanyika na zikaisha salama. Lazima kutakuwa na pande moja inalalamika, pande moja inapongeza. Utaratibu ukoje? Watu wataruhusiwa kupiga kura ama kutakuwa na jopo la majaji ndio watasema huyu ana deserve kuwa mshindi kwenye kategori ya kocha bora ama refa bora?
Ni kweli ni malalamiko hayajawahi kukosekana, kwa sababu pia haya mambo yako subjective. Mimi nakuona wewe bora kuliko yule, lakini mwingine anamuona yule bora kuliko. Tumejitahidi kuwa na chombo ambacho yani ili tuwe na independent committee ambayo inaweza ikatusaidia kufanya hii kazi, kwa sababu kwanza mpango wake ilivyoanza imeanzia kwenye vyama vyenyewe. Yani kila mtu amepewa nafasi ya kupendekeza. Kuna vyama havijapendekeza, wakijijua kabisa wenyewe hawakufanya chochote. Kwa hiyo mpaka hapo wao wameshajitoa kwenye kulaumu. Lakini kuna vyama vimependekeza, na katika kupendekeza kwao secretariat pamoja na kamati imechuja. Secretariat zaidi zaidi ndio ilichuja ika come up na hao top 3 au top 4. Kwa utaona kwenye kategoria ya waandishi kwa mfano wamekuwa top 4, wamekuwa 4. Lakini ipo kamati ambayo iliteuliwa na Baraza la Michezo la Taifa, very independent committee, ndio itafanya hiyo kazi ya kuchuja katika hao watatu nani awe. Ni independent committee kwa maana ya kwamba ni watu baki, labda naweza nikataja kwa majina wao, wako kutoka sekta mbalimbali, wapo wanaotokea kwenye vyombo vya habari, wapo ma legend wa zamani, wapo watu ambao wamewahi kushika nafasi mbalimbali kwenye uongozi, yupo mtu mjumbe mmoja wapo wa bodi ambaye sio secretariat ya baraza, sasa bodi ambao wenyewe bodi mara nyingi hawa interact na vyama. Ukiipa secretariat wanaweza wakasema hao wana personal zao na vyama. Kwa hiyo tuna kamati ambayo sisi tunaamini ina weledi, inajitambua na imechukua watu wabobezi. Kwa wao ndo watatusaidia kwa kuangalia vigezo vilivyokuwa vimewekwa na submission ya wale watu walivyo submit kwamba sisi tunampendekeza Neema kwa nini ana 1 2 3 with facts, kwamba kweli ameenda amechezesha mashindano ya kimataifa ya level hii na akiwa kule hakukuwa na malalamiko, badala yake alipata recognition, alipata hichi, alipata hichi, huyu tunaona anastahili. Kwa hiyo ipo kamati. Hatujafikia level ya kupiga kura, kama nilivyosema tumeanza mwaka jana. Mwaka huu kuna vitu tumeboresha, lakini tunapokea maoni ya watu wengi. Tunaona kama hii ya kupiga kura watu wanaipenda zaidi. Kwa hiyo you never know, labda kamati mwaka kesho inaweza ikaona sasa tubadilishe. Baada ya kamati kuja na wale watatu, Tupate nafasi ya Watanzania kupiga kura. Lakini kama unavyojua upigaji kura pia una changamoto zake. Naweza nikawa Neema niko bora, lakini watu hawanijui. Utachukua muda mrefu sana kunibrand na kunipigia kelele mpaka wajue kwamba mimi ni bora. Kwa hiyo pia kwa mwaka huu tuliangalia tukasema unaweza ukamshindanisha Neema na Halima, watu wakampa Halima kura nyingi kwa sababu tu wanamfahamu. Lakini ukija kwenye uhalisia, je, kati ya Halima na Neema nani alifanya vizuri? Unakuta Neema ndo alifanya vizuri, lakini kwa sababu she's not known to anyone, ndo maana tukaona kamati itaenda mbali zaidi, itasoma vigezo, itachambua, itapitia documents. Sasa huwezi kupeleka documents kwenye umma wa Watanzania pale wanapopiga kura, lakini tunalipokea na tunaona watu wengi wana mwamko wa kupiga kura. Tunaweza tukafanya mwaka kesho wakapiga kura, and in the end tukachukua zile kura tukafananisha na matokeo ya kamati tukapata the best of the best.
Bwana Tibu, naomba nifahamu kitu kwenye upande wa mwanamichezo bora wa kiume kwa mwaka, yupo mwanariadha Simbu, lakini pia yupo bondia Pius Mpenda. Kumekuwa sasa na majadiliano huko kwenye magrupu ya mambo yenyewe ya ngumi, wanaona kwamba kwa nini Hassan Mwakinyo ambaye amepigania mkanda mkubwa pale Zanzibar, lakini pia Fabian Magia ambaye pia ana mkanda mkubwa ambao Pius Mpenda kupigana, ingawa Pius Mpenda alipata mkanda Uganda, alipigana pia na mkanda kule Azerbaijan. Kwa hiyo watu wa ngumi wameona kama labda walistahili kupata mtu zaidi ya mmoja kwenye hicho kipengele, aidha ni Hassan Mwakinyo, Fabian Magia aungane labda na Pius Mpenda. Kwa kwenu BMT mnasema nini? Lakini la mwisho ni kwamba kwenye upande wa waandishi wa habari ambao wanasupport sana mambo yote yanahusisha michezo chini ya baraza la michezo, kuna waandishi wa mitandaoni, online media au online platforms, kwa namna gani mnawatazama na wao kwa sehemu na kipengele chao kadiri ambavyo wanafanya vyema kusupport michezo? Kwa sababu ukichukua waandishi wakati mwingine kama wanabanwa hivi, watu wanakwenda kwenye hard news, wanakwenda kwenye mainstream, wanawaacha mbali kidogo vijana.
Sisi online tunaonekana vijana wadogo wadogo.
Tena nianze na hilo la online. Ni swali zuri, ni observation nzuri, na niseme kiukweli kabisa sisi kama baraza tunatambua sana mchango wa online medias kuliko hata hizi main medias. Na yes, kabisa, kwa sababu watu siku hizi wako zaidi kwenye social medias kuliko kwenye kuangalia TV.
Asante.
Lakini kwa sababu nilitangulia kusema pale mwanzo, kuna platform ambayo sisi tunaanza nayo. Na platform hiyo ni kwamba lazima tupate kutoka somewhere. Ni bahati mbaya labda inawezekana watu wa online media hawajawatambulika na TASMA, kwa sababu sisi mapendekezo ya wanahabari bora yametoka kwa watu wa TASMA. Sasa kwa sababu limekuja sasa hivi ni as we go tunaendelea kuona changamoto na kadhalika. Ina maana tunakoelekea mbele tutauliza TASMA, je, watu wa online medias ni sehemu ya wanachama wenu and can you recommend them? If not, tunaweza tukawatafutia sasa forum yao nyingine kwamba tunao hawa wanaotoka TASMA, lakini pia tunatakiwa tuwe na kundi lingine la hawa ambao wenyewe hawako attached na TASMA, lakini na wenyewe wana mchango mkubwa, kwa sababu ni lazima mwisho wa siku sio TASMA, I mean TASWA. Maanake TASMA ni chama tofauti, TASWA. Lazima tutambue kwamba na nyie na wao watu wa online wana mchango mkubwa sana, na lazima na wao wapate recognition. Kwa mtu kama anafanya kazi nzuri, mwache apate recognition yake. Kwa hiyo sasa kwa sababu mwaka huu tulirely kwenye mapendekezo ya TASWA na hatukwenda deep kujua kama TASWA je wanawahusisha na watu wa online media au hawawahusishi. Sasa kwa sababu linaendelea kuja, ndo vitu tunavyovikusanya hivyo, haya maoni tunayokusanya ili tukikaa mwakani kwenye tathmini yetu tunaanza kuyachukulia na haya, jamani, kuna hichi kipengele hawa watu hawatambuliki huku, na sisi ili tuende tunatakiwa tuanzie huku. Sasa either tuwashauri wajiunge huko au tuwatengenezee platform yao nyingine.
Kwa ushauri hapo hapo, mimi naona online sawa.
Haijajibu la Pius Mpenda.
Online naona mngetutengenezea formula yetu nyingine, tusio tunachanganya na wale. Ni ombi langu nikiwa kama sehemu ya online.
Ni maoni tunayachukua kwa sababu nimeshasema itabidi aende kwenye kamati ya tathmini. Kwa hiyo miongoni mwa maoni ndo pamoja na hayo. Kwa hiyo sitamani kulisemea hapa kwa sababu kamati itakaa, itaona, itapokea mapendekezo ya watu, malalamiko ya watu, maoni, itayachakata, alafu nadhani tutakuja na kitu kizuri tu. In the end lengo ni kuboresha, tuendelee kuwa na tuzo ambazo ni nzuri zaidi. Naomba nijibu lile la pili, mliniuliza kuhusu Pius Mpemba na Fadhili Majiha na Hassan Mwakinyo.
Usimpenda Hassan Mwakinyo na
Unajua sisi ni baraza, ni overall supervisors. Lakini kama nilivyosema tuliviportion hivi vitu kwenda kwenye vyama na mashirikisho. Sisi in the end tulichukua mapendekezo kutoka kwenye chama. Na watu wa secretariat pia walihojiana nao. Hata baada ya submission, sio kwamba kila kinachosubmitiwa tu tunakichukua, no. Kuna mahali pia watu wa secretariat walicommunicate na chama kwamba kwa nini huyu na sio hawa.
Lakini walipewa sababu ambazo ni genuine na wakaona wameridhika, ndo maana wakaipeleka mbele kwenye kamati. Kwa hiyo sio mapendekezo ya baraza, ni mapendekezo ya chama, lakini chama kamisheni pia walikuja kutoa sababu zao za msingi sana ambazo zilipelekea kushawishi secretariat kuamini kwamba huyu ana deserve kuliko hao wawili. Kwa sababu unaweza kuna mtu amesema kwa nini wasingeingia kwenye kinyang'anyiro wote watatu. Mwaka jana waliingia watatu kwa sababu tulikuwa tunatoa kwa kila mchezo. Lakini mwaka huu tunashindanisha one of the best. Kwa hiyo kama waliwasubmit watatu, ukiwauliza wapange kwa chronological order, ni so obvious kwamba huyu ndo the best, kwa sababu yani wao according to them wao ndo wametuletea huyo. Kwa hiyo kupingana nao ni lazima na wewe uwe na facts za kwamba hapaswi kuwa huyu, anapaswa kuwa huyu. Kwa hiyo walikuwa wana sababu genuine ambazo walizisubmit wao za kwa nini ni huyu na sio hao wengine.
Kabla hamkuivunja ama kuistopisha kazi kamishna ngumi za kulipwa, walikuwa wana tuzo ambazo zilikuwa zinawahusu mabondia wao. Nyinyi kama serikali mlihusishwa kwa namna moja ama nyingine, na baada ya kuwasimamisha, je, ule mchakato wa tuzo za mabondia bora bado upo?
Mimi nakumbuka kwa kweli walipay courtesy kwangu, watu wa kamisheni wakiongozana na mtu ambaye anataka kufanya hiyo tukio, na niliwapa baraka zote kwa sababu ni jambo jema na ni jambo la heri. Na kamisheni imesimamishwa uongozi, lakini kamisheni bado inaishi. Ni matumaini yangu kwamba kamisheni wale waliosimamishwa na hawajafukuzwa as such, kwa sababu kuna tume ya uchunguzi inaendelea na kazi yake, wakibainika wako salama watarudi. Lakini hata kama muda unazidi kwenda na zile tuzo zilizopangwa kufanya zinatakiwa kufanyika, imani yangu ni kwamba miongoni mwa mambo ambayo walikabidhi ni pamoja na majukumu ambayo yako pending. Kwa hiyo ni jukumu la kamati ya sasa kukaa na kamati ya zamani na uongozi wa zamani kukabidhiana majukumu na waweze kuendelea kutoka pale, kwa sababu ni jambo zuri na linaweza likawapa credit kubwa hata hao walioko sasa hivi kuona kwamba wamelifanikisha. Kwa hiyo mipango, taratibu, kila kitu cha kamisheni kinapaswa kuendelea kama kilivyokuwa. Kilichobadilika ni mtu tu. Ni sawa sawa na mimi leo hapa mnaniita katibu mtendaji wa baraza ni kwa sababu nimekaa hapa, lakini nikinyofoka mimi, akikaa mwingine ataendelea na ile mipango ambayo ilishakuwa imewekwa, na ni basi tu labda atatofautiana kwenye namna ya kulifanya kwa ubunifu na nini na kadhalika, lakini sisi imani yetu ni kwamba mipango, majukumu, maelekezo yote ambayo yalikuwa yanafanywa na kamisheni ni yanahama kutoka kufanywa na hawa yanafanywa na hawa, kwa sababu chama kipo hakijavunjwa.
Nini ambacho kilisukuma mkaamua kuwastopisha wafanyakazi waliokuwa chini ya Rais Chaurembo Palasa na timu yake kwa ujumla,
Wafanyakazi au viongozi kwa?
viongozi
Kulikuwa kuna migogoro mingi sana kwenye ngumi. Ngumi haijawahi kustabilize, ina changamoto hiyo. Huko nyuma huko ilikuwa balaa zaidi. Kukawa na intervention kubwa ya serikali, baraza, waziri wa zamani yule aliyekuwepo Mheshimiwa Mwakyembe, tukatengeneza hicho chombo kinachoitwa kamisheni. Na kiukweli baada ya kamisheni kutengenezwa ndio hii stability tunaona ngumi inakuwa ni kwa sababu ya uwepo wa kamisheni. Japo watu wanaweza wasielewe, wanabeza kwamba ngumi kuna shida, lakini sisi tunaojua ngumi ilikuwa vipi kabla ya hapa, tunaona kwamba kuna ahueni, lakini bado sio ahueni inayoridhisha serikali. Kwa hiyo kama mnakumbuka kulikuwa na malalamiko mengi, makelele mengi, yani malalamiko ya masuala ya governance kwamba sijui kuna mambo ya rushwa, kuna watu wanalalamika wanaonewa, kuna malalamiko yalizidi sana. Sasa unajua malalamiko yakizidi sana, huwezi kutandika kitanda ukiwa umekilalia, lazima ushuke chini ndio utakitandika vizuri. Kwa hiyo ili tuchunguze tujue haya yanayolalamikiwa yana ukweli au la, unaondoa kwanza wale waliopo pale ili upate facts. Kwa wale wamesimamishwa kwa ajili ya kupisha uchunguzi wa haya malalamiko mengi ambayo sasa tasnia tunaikuta mpaka tunajikuta tutapoteza sponsors, tutapoteza nani kama kuna migogoro mingi, kwa sababu hata wawekezaji wanapenda kuwekeza sehemu yenye utulivu. Kwa hiyo kilichopelekea wale kusimamishwa ni malalamiko mengi sana ambayo yamekuwa yanatoka kwa wadau. Wapo mapromota wanaolalamika, mabondia wanalalamika, waamuzi wanalalamika, sijui nani analalamika. Sasa kama kila mtu analalamika, je, kuna usalama hapa? Lazima kama sisi chombo tunachosimamia tuone kwamba kama usalama upo basi na waziri ndo aliyefanya yale maamuzi, na ambayo ni maamuzi tunaona ni sahihi, kwa sababu huwezi ukanichunguza mimi nikiwa nimekaa pale. Lazima kwanza nikupishe, usafishe nyumba yako, ufagie, ukitupa uchafu nje, ukikuta hamna uchafu unanirudisha nakaa. Kama kuna uchafu utajua utachukua maamuzi gani.
hawa pewa nafasi wakina Patrick Nyembela, Shaffih Dauda na wenzake, nini mlikizingatia zaidi kwao kuweza kuwapa kile kijiti cha kukaimu kwa wakati huu usafi ukiwa unaendelea?
Sekta ya michezo.
Katibu, tumeona pambano la Hasani limekuwa Limeharibika ama tuseme limehairishwa baada ya promota kushindwa kulipa gharama maada ya mkanda. Kabla tujaenda huko, tuzungumze kuhusiana na watu ambao wamelipia vingamuzi, watu ambao wamelipia tiketi. Hii kitasnia, na nyinyi kama walezi, nini neno lenu kwa mapromota kuhusiana na hawa wadau wakubwa ambao kuna mtu hajalala mpaka saa 8 usiku afu hajamuona Hassan akipigana, mwingine kalipa 100,000 yake pale warehouse hajamuona Hassan akipigana. Hizi gharama zao, nini kinafanyika?
Siwezi kusema nini kinafanyika kuhusu gharama zao, lakini naomba nitoe tamko letu sisi kama serikali tunalaani. Yaani kama serikali tunalaani kweli kweli kile kitendo kilichofanyika na hakikutufurahisha na hakikubaliki, na kimsingi tunakokwenda mbele kisitarajiwe kutokea, kwa sababu hatua tunazokwenda kuchukua na tutakazoendelea kuchukua nadhani zitakuwa somo kubwa sana. Unajua industry ya michezo inakuwa kwa kasi, na kiukweli ili uweze kufanikiwa unahitaji support ya watu. Sasa tumeshawaonjesha watu pipi, alafu sasa tunawatoa kwenye pipi tena tunawarudisha kwenye chakula ambacho hakifai, inakuwa sio nzuri. Watu walikotoka huko walishaacha kusupport michezo. Sasa hivi wamerudi, wanapenda, wanasupport. Mtu analipia kiingilio, anaingia kwenye kuangalia pambano. Mtu analipia sijui kama ndo kingamuzi, I don't know, sitaki kuzungumza kwa sababu huko sasa ni kwa mdhamini sio kwangu. It is embarrassing. Mtu amekaa mpaka saa 8 usiku alafu hawezi kushuhudia pambano. And let me tell you, lile pambano kamisheni walishalistopisha mwanzoni. Lakini kwa yale mapenzi mema ya kwamba tunatamani kuona vijana wetu pia wa Kitanzania wanafanya vizuri, kuna intervention kubwa imefanywa na serikali pia pale kwa kushirikiana na sponsor kwamba let us push it tuone linafanyika vipi. Lakini all in all, matatizo yote chanzo chake ni uzembe wa promoter. Promoter alikuwa mzembe tangu mwanzo, hajawa mkweli kwenye jambo lolote, amekuwa mbabaishaji wa kiwango cha lami. Ndio kilichopelekea lile pambano kuwa vile. Lakini kulikuwa na intervention kubwa sana ya serikali kuhakikisha lile jambo linafanyika. Lakini hata tu ile communication baina yake yeye na mtu mwenye mkanda, kwa sababu kilichofanya pambano la Mwakinyo lisifanyike, bondia alikuwepo Mwakinyo na bondia mgeni alikuwepo, live ilikuwepo, waamuzi walikuwepo, everything was on board, kasoro tu mwenye mkanda wake alikuwepo Dar es Salaam, lakini inaonekana hakupewa treatment anayo deserve, akaona kuna ubabaishaji, akaamua kutokuonesha ushirikiano. Hakushow up. Jitihada zimefanyika za kumfuata mpaka hotelini kwake, na wale mabondia kwa sababu walikuwa wanapigania mkanda na mwenye mkanda hajashow up, kwa sababu mwenye mkanda anakuja na anatakiwa asimamie yeye mwenyewe. Huwezi ukachukua uamuzi ambao hawako kwenye mamlaka yake. Yeye ndo anaamua nani asimamie, ili anapopeleka taarifa kule apeleke taarifa kwamba it was ni fight imefanyika chini ya usimamizi wangu na aliye deserve ni huyu na amepata. Kwa wale mabondia walikuwa wanapigania hicho, na yule kwa sababu sasa hakuwa amekuja, na ni jambo la kizembe, kwa sababu ukimuuliza siku ya pili wale wamefanya lile pambano. Kwa nini liliweza kufanyika? Ni kwa sababu vile vitu vilikuwa vimekuwa met, lakini vilishakuwa met, kasoro tu kulikuwa hakukuwa na good communication kati ya mbali ya kucheleweshewa pesa, na kulikuwa na intervention ya serikali ya hizo hela kupatikana, kwa sababu hata hizo pesa hakuzitoa promoter. Serikali ilifanya intervention hela ipatikane ya kulipia hivyo vitu vingine kwa kushirikiana na sponsor ambaye ni Azam. Lakini still hapakuwa na good ile kumwangalia, yani kukuwa na mawasiliano naye mazuri. Kwa hiyo ukiangalia, na naomba nitumie forum hii kutoa wito kwa mapromota ambaye anajiona hawezi hii kazi, tunaomba aiache. Ngumi za kulipwa kwa Tanzania ni biashara, tofauti na ngumi za ridhaa. Ridhaa ni tunacheza kama fan ambao baadaye wakimachua ndo wanahamia kwenye professional boxing. Sasa this is the business. Ukiamua kulima mahindi ukaona hailipi, unaacha, unaanza kufuga kuku, si ndio? Ukiona umefuga kuku hailipi, unaacha, unafungua kibanda. Sasa kama unaona hii biashara ya ngumi imekushinda, mapromota nawaambia, naomba muache. Tubaki na promoters wawili, tufanye mapambano mawili kwa mwaka ya maana, tumalize. Lakini hatuwezi kuendelea kuentertain ubabaishaji kwenye industry ya ngumi. Hilo nalisema na nitalisisitiza na tutachukua hatua. Nadhani huko nyuma tulikuwa kidogo tunaendelea kubembelezana kwa kuona kwamba promoters na wenyewe bado hawajajiimarisha, lakini sasa hivi tumeshaona kuna uwekezaji, kuna sponsors wanajitokeza, wanataka kuwekeza kwenye mchezo. Hatuwezi kuruhusu sponsor akawekeza alafu asipate anacho deserve kupata in return. Kwa hiyo tutaendelea kufanyiana screening, tutaendelea kubanana kuhakikisha kwamba watabaki wale wanaotaka kufanya biashara na ambao wako serious na biashara. Ubabaishaji kwenye ngumi sio mahali pake. Watafanya hayo miaka hiyo, sio kwa kipindi hichi cha Dr. Samia ambaye ameweka jicho lake kubwa kwenye sekta hii ya michezo.
Na hata wa sponsors wanajitokeza kwa sababu wameona kuna political will kubwa. Rais wa nchi ana upenzi na michezo, makamu wa rais, waziri mkuu, nchi, serikali nzima. Ndio maana mtu anaona mwekezaji na yeye aende awekeze pale, aonekane kwenye jamii na society na serikali kwamba na yeye anawekeza. Sasa anapokutana na vitu kama vile, unategemea nini? Unakutana na Watanzania ambao tunahitaji support yake, kwa sababu sponsors wanawekeza pale wakitegemea kwamba Watanzania watamuona. Wanamuonaje wakati pambano limeenda limefika mahali limeishia njiani? Watanzania wanakata tamaa ya kuendelea kufuatilia, kwa sababu hata kesho ukitangaza pambano hapa watu wataanza kusema ah, mimi sitawezi kuacha usingizi wangu kwa sababu ya watu ambao sina uhakika kama wanapigana au la. Sasa sisi tuna serikali inatengeneza mazingira wezeshi. Na duniani kote iko hivyo, serikali haiwezi kutoa pesa nyingi kwenye ku facilitate shughuli, lakini ina wajibu wa kutengeneza mazingira wezeshi kwa stakeholders kuungana wafanye jambo. Sasa sisi tumeshatengeneza mazingira wezeshi, tumetengeneza kamisheni, tunataka isimamie iwe vizuri, tukiamini sponsor akiona kwamba kuna usimamizi mzuri ndo ataweza kuweka pesa yake. Alafu anatokea mbabaishaji mmoja analeta mambo kama hayo, haikubaliki. Na niwaambie tu kwamba tutashughulika nao, na sasa hivi tutashughulika nao kwa namna ya kitofauti sana. In such a way hawataamini. Tunataka tubaki na clean people wachache. Wamekuwa wakilalamika sana promoters kwamba oh, biashara ni ngumu, tunatumia pesa zetu nyingi, lengo tu ni kupeleka mchezo wa ngumi. Kama una mapenzi na mchezo wa ngumi, kaa kwenye TV uangalie. Kama imekushinda kwa upande wa biashara, wewe si una upenzi, lipia kiingilio kaangalie. Lakini kama biashara iache, waachie wachache wanaoweza kufanya kama biashara.
Umezungumzia TPBRC walikupeni taarifa kwamba pambano walilizuia na vikao vikawa vinaendelea. Baadaye kama serikali, TPBRC pamoja na mdhamini na promota mkakubali pambano lichezwe. Mlikubali kisheria ama mlikubali kwa sababu ya ubinadamu kwamba bwana tutumie tu binadamu tucheze utakamilika, lakini tukaziacha sheria ambazo tulishindwa zinazotukataza pambano lisichezwe?
Vitu vilimit kwa sababu yani hatuwezi kusema kwamba ni utashi tu ulitumika, kwa sababu kilichokuwa kinapelekea pambano kustopishwa sio personal issues. Ni vitu. Kwa mfano, hapakuwa na pesa ya mabondia. Si unanielewa kwamba wakishapanda stejini wakishuka wanatakiwa na hela yao. Hapakuwa na hela ya kulipia huo mkanda. Si unanielewa? Hapakuwa na, yani vingi vilikuwa kwenye financials. Sasa baada ya kwamba tumekaa na mdhamini amekubali kutoa hela zote hizi, kukawa hakuna kitu cha kisheria kinachofanya nini, kinacho limit zaidi ya kwamba sasa ndo nikasema ikabaki ni jukumu la mtu yeye kwa utashi wake kuhakikisha anamtafuta huyo mtu aliko na kumhakikishia pesa iko hapa, malipo yako haya hapa, tupe mkanda. Kwa sababu walikuwa wamekubaliana kwamba kumbe wana conditions kwamba pesa waipate labda kama ni masaa fulani kabla ya pambano. Kwa hiyo alicheleweshwa. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la yeye kufanya jitihada za ziada kuhakikisha yule mtu anamtafuta kwa wakati na anampelekea zile pesa na yule mtu anakubali kuja kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo sio kwamba tulifanya tu utashi, sheria zikufuata. Vitu, changamoto kubwa ilikuwa ni pesa, na intervention ya serikali ilikuwa ni kutafuta pesa na pesa ilipatikana. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba lilibaki jukumu la promoter tu la kuhakikisha anamtengenezea mazingira yule mtu, kumpa uaminifu na uhakika na kuhakikisha zile fedha zinamfikia.
Tuliongea na makamu mwenyekiti Gari Noma kuhusiana na utaratibu wa pambano linakuwaje. Akasema wao kama TPBRC wakishajiridhisha wanaleta hapa kwako BMT, alafu then nyinyi ndio mnasaini pambano liende kuchezwa. Ni vitu gani huwa mnajiridhisha mpaka mnasaini kuruhusu pambano liende kuchezwa?
Kuna mambo kadhaa mengi ambayo mojawapo ndo haya niliyozungumza kwamba kwanza anatakiwa mtu awe aoneshe au wachezaji wanaowaleta. Hayo sasa anayapeleka kwenye kamisheni. Sisi kamisheni wakituandikia wanatupa tu details kwamba tumejiridhisha na 1, 2, 3, na kwa sababu kamisheni ni chama tunachokisimamia sisi, hatutarajii kitudanganye. Kwa hiyo kuna swala, vitu viko vingi. Kwanza mabondia wanaopambana ni kina nani na mikataba yao na wanalipwa lipwaje. Pili, je, hao kama wapo wa nje, kutoka nje wamepewa release kule kwao, kwa sababu kuna ile wanapewa lazima wapewe kibali na kamisheni zao kule kwao. Lakini jambo la tatu, pesa za mabondia kwa utaratibu wetu ni lazima ziingie kwenye akaunti ya kamisheni kwa sababu ya huu ubabaishaji wa promoters. Huko nyuma serikali, sisi BMT ndo tulielekeza kwamba kuanzia sasa ili uwape endorsement commission nani promoter ahakikishe ameingiza hela ya mabondia kwenye akaunti. Kwa sababu hapa nilikuwa na wanapanga foleni mabondia hapa mpaka natoa 10,000 10,000 zangu nawapa nauli waondoke. Wanapigana, wakimaliza promoter kakimbia. Kwa hiyo nikasema hamna kumpa mtu promoter kibali kama hajaingiza pesa za mabondia kwenye akaunti ya kamisheni. Na vitu kadhaa vya aina hiyo. Kwa hiyo kamisheni ikishajiridhisha na hivyo vitu vyote wakituletea sisi, na sisi tuna mbinu zetu muda mwingine za ku cross check.
Tunaona kwamba hapa iko okay, tuendelee, hapa haiko okay. Ndio maana hata walivyosimamisha lile pambano sisi hatukushangaa, tulijua wanafanya kazi yao ya kawaida. Na ndo ukweli huo kwamba kuna vitu vilikuwa havijawa met, mojawapo ni mikataba kwanza, mingine ilikuwa inaonekana iko kama vile haiko realistic. Akiulizwa hela za mabondia ziko wapi, sasa wanajua wenyewe wanafanyaga ubabaishaji gani huko, wanasema nimeshamalizana nao. Maswali tuliomuuliza, unamalizana nao wapi wakati utaratibu ni kwamba pesa ingie kwenye akaunti ya kamisheni? Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo tunajiridhisha navyo kuhakikisha kwamba tunaondoa hii taharuki. Sisi tunashukuru kwa upande wetu serikali, tulishafika mahali ile kelele ya mabondia kutokulipwa ikawa imepungua sana. Kiukweli huko nyuma ilikuwa ni changamoto. Lakini kilichopelekea ipungue ni hicho ninachokisema, sisi ndo tulielekeza kamisheni kwamba kuanzia sasa pesa ya mabondia ni milioni 50 40 ingie kwenye akaunti ya kamisheni. Kamisheni ndo huwa wana draw hela. Kama mnafuatiliaga mapambano, wakifika pale wao ndo wanawalipa mabondia wakishuka pale stejini. Kwa sababu unakuwa una assurance kwamba hela ipo. Kwa sababu nyuma huko promoter alikuwa anasubiri viingilio vya gate collection ndo alipe mabondia. Wasipokuja watu, gate collection isipopatikana, ndo haya yalikuwa yanatokea, mabondia walikuwa wanatapeliwa sana hapa. Lakini hili la utapeli wa mabondia saizi tumefika mahali tumefanikiwa kwa kiasi fulani kucontrol, lakini ndo wababaishaji walikuwa bado wamebaki kama hao. Mpaka tarehe zimebaki siku 3 4 hela haijaingia kwenye akaunti ya mabondia. Sasa kamisheni ikawa haina uhakika kama huyu mtu ana pesa za kulipa mabondia au la, ilikuwa lazima amwajibishe. Sasa tulivyopata assurance ya kupata pesa kutoka kwa mdhamini ikaingia kwenye akaunti ya kamisheni, ndo tukaona tu release iendelee. Tukatoa go ahead ya pambano kuendelea.
Tafsiri yake kwamba mapromota wanaishi kimazoea, kwa sababu Neema na kumudu na kuweza ni rafiki yangu, naweza nikaandaa pambano na kila kitu kawa sawa.
Siwezi kusema kwamba labda wanafanya kimazoea, ila tu nadhani bado hawajaitafsiri vizuri sekta inataka nini na inasimamiwaje kwa sasa. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie tu embu wajitafakari, kwa sababu tunakwenda kuchukua hatua kwa kuanza na huyo na watakaofuata. Kama nilivyotamka mwanzo, tutabaki na mapromota watatu. Tuko tayari. Kwa sababu kuna watu very serious huko wanataka kufanya biashara ya ngumi, lakini hawataki kuingia kwa sababu ya ubabaishaji ulioko kwenye ngumi, ikiwemo migogoro, maneno, vijembe na kadhalika. Sasa we are going to clean that. Kwa sababu kwetu sisi mchezo wa ngumi ni priority, kwa sababu unaajiri vijana. Leo anapigana bondia Mtanzania alipo milioni 50, alipo milioni 20. Nyuma yake ana watu wangapi anawasaidia? Hajalipa ada za shule za watoto, hajapunguza tegemezi kwa serikali, hajasaidia ndugu zake mitaji hata ya laki tano tano ya kwenda kufungua genge, amewasaidia. Kwa hiyo sisi kama serikali tunaitizama michezo kwa jicho la tofauti sana. Ndio maana hawa wababaishaji tutawaondoa, tutapambana nao, tutahakikisha wanabaki watu wasafi tu watusaidie kupeleka sekta mbele.
Adhabu yake ikoje kwa promota akifanya jambo kama lile ama linafanana na lile?
Sitaki kuitamka hapa kwa sababu tayari ninavyozungumza huyo mtu ameshaanza kuchukuliwa hatua. Mtapewa taarifa kwa umma baadaye ni hatua zipi anachukuliwa. Lakini kwenye masuala kama haya kunaweza kuwa kuna adhabu za aina nyingi. It depends. Inaweza ikawa imehusisha criminal, vyombo vingine vitadili na wewe katika criminal way. Lakini kwetu sisi kama wasimamizi wa sekta tuna adhabu zetu ambazo watu tunazipa. Wanajua, watakutana nazo. Lakini mkitaka kuzifahamu vizuri tutakuja kuwapa siku nyingine. Nisiziseme leo kwa sababu itakuwa kama vile nazungumzia adhabu atakayopewa wakati tayari kuna proceedings zinaendelea.
Kwa upande wa mabondia, bondia naye akishindwa kupanda ulingoni akiwa amelipwa stahiki zake zote na akagoma kupanda ulingoni kwa sababu zake binafsi personal, naye kuna sheria anatakiwa kuchukuliwa.
Ndio, na ndio maana unaona hela kwa nini zinaingia kwenye akaunti za kamisheni. Unajua sisi huku bado sana tuko nyuma. Hela zinaingia kwenye akaunti ya kamisheni kwa sababu bondia halipwi kabla. Kama ni kabla, mwingine ni ile mazungumzo tu kwamba mimi naomba nipewe advance kidogo ya kujiandaa gym. Lakini hela nyingine nyingi, percent kubwa anatakiwa kulipwa akishuka ulingoni. Kwa hiyo number 1 tunawasaidia mapromota katika hilo, ndio maana tukasema hela ziingie kwenye akaunti ya kamisheni ili kumsave promoter pamoja na kumsave nani? Bondia. Bondia akishakuwa na uhakika hela yake iko kwenye akaunti ya kamisheni atapanda stejini kupigana. Asipopanda apewi hela. Kwa hiyo ina maana promoter atakuwa amerudishiwa pesa yake, na ndio maana utaona mapambano mengi yanakuwa na bouts nyingi. Kwa sababu wakigoma bondia mmoja, ukiweka pambano moja tu ina maana Watanzania watalipuka pale. Ndio maana kunakuwa kuna mapambano mengine mengi. Na ndio maana sisi priority yetu mara nyingi ni ile main bout. Na hata hii ndio maana serikali tuliingilia kwa sababu ya ile main bout. Watu wengi pale walikuwa hawaendi kuangalia mapambano ya utangulizi. Walikuwa wanaenda kuangalia pambano la Mwakinyo, na ndio maana limetukwaza na ndio maana tunakwenda kuchukua hatua. Lakini kiukweli kabisa bondia na yeye asipotekeleza wajibu wake atashughulikiwa in a criminal way na kimichezo pia. In a criminal way ni kwamba huko sasa ni kwamba amevunja mkataba. Wanaweza wakashtakiana, anaweza akaonekana tapeli, anaweza akaonekana mwizi kama alipewa hela akaondoka nazo hajatekeleza wajibu wake. Lakini sisi huku kama serikali tutampiga ban hata kaonekane kwenye mchezo wa ngumi tena.
Madam, ulikuwepo katika mkanda Fadhili Majiha wa WBC wakati umewasili ukiwa unasimamia.
Tena nianze na hilo la online. Ni swali zuri, ni observation nzuri, na niseme kiukweli kabisa sisi kama baraza tunatambua sana mchango wa online medias kuliko hata hizi main medias. Na yes, kabisa, kwa sababu watu siku hizi wako zaidi kwenye social medias kuliko kwenye kuangalia TV.
Asante.
Lakini kwa sababu nilitangulia kusema pale mwanzo, kuna platform ambayo sisi tunaanza nayo. Na platform hiyo ni kwamba lazima tupate kutoka somewhere. Ni bahati mbaya labda inawezekana watu wa online media hawajawatambulika na TASMA, kwa sababu sisi mapendekezo ya wanahabari bora yametoka kwa watu wa TASMA. Sasa kwa sababu limekuja sasa hivi ni as we go tunaendelea kuona changamoto na kadhalika. Ina maana tunakoelekea mbele tutauliza TASMA, je, watu wa online medias ni sehemu ya wanachama wenu and can you recommend them? If not, tunaweza tukawatafutia sasa forum yao nyingine kwamba tunao hawa wanaotoka TASMA, lakini pia tunatakiwa tuwe na kundi lingine la hawa ambao wenyewe hawako attached na TASMA, lakini na wenyewe wana mchango mkubwa, kwa sababu ni lazima mwisho wa siku sio TASMA, I mean TASWA. Maanake TASMA ni chama tofauti, TASWA. Lazima tutambue kwamba na nyie na wao watu wa online wana mchango mkubwa sana, na lazima na wao wapate recognition. Kwa mtu kama anafanya kazi nzuri, mwache apate recognition yake. Kwa hiyo sasa kwa sababu mwaka huu tulirely kwenye mapendekezo ya TASWA na hatukwenda deep kujua kama TASWA je wanawahusisha na watu wa online media au hawawahusishi. Sasa kwa sababu linaendelea kuja, ndo vitu tunavyovikusanya hivyo, haya maoni tunayokusanya ili tukikaa mwakani kwenye tathmini yetu tunaanza kuyachukulia na haya, jamani, kuna hichi kipengele hawa watu hawatambuliki huku, na sisi ili tuende tunatakiwa tuanzie huku. Sasa either tuwashauri wajiunge huko au tuwatengenezee platform yao nyingine.
Kwa ushauri hapo hapo, mimi naona online sawa. Online naona mngetutengenezea formula yetu nyingine, tusio tunachanganya na wale. Ni ombi langu nikiwa kama sehemu ya online.
Ni maoni tunayachukua kwa sababu nimeshasema itabidi aende kwenye kamati ya tathmini. Kwa hiyo miongoni mwa maoni ndo pamoja na hayo. Kwa hiyo sitamani kulisemea hapa kwa sababu kamati itakaa, itaona, itapokea mapendekezo ya watu, malalamiko ya watu, maoni, itayachakata, alafu nadhani tutakuja na kitu kizuri tu. In the end lengo ni kuboresha, tuendelee kuwa na tuzo ambazo ni nzuri zaidi. Naomba nijibu lile la pili, mliniuliza kuhusu Pius Mpemba na Fadhili Majiha na Hassan Mwakinyo.
Usimpenda Hassan Mwakinyo, na
Unajua sisi ni baraza, ni overall supervisors. Lakini kama nilivyosema tuliviportion hivi vitu kwenda kwenye vyama na mashirikisho. Sisi in the end tulichukua mapendekezo kutoka kwenye chama. Na watu wa secretariat pia walihojiana nao. Hata baada ya submission, sio kwamba kila kinachosubmitiwa tu tunakichukua, no. Kuna mahali pia watu wa secretariat walicommunicate na chama kwamba kwa nini huyu na sio hawa. Lakini walipewa sababu ambazo ni genuine na wakaona wameridhika, ndo maana wakaipeleka mbele kwenye kamati. Kwa hiyo sio mapendekezo ya baraza, ni mapendekezo ya chama, lakini chama kamisheni pia walikuja kutoa sababu zao za msingi sana ambazo zilipelekea kushawishi secretariat kuamini kwamba huyu ana deserve kuliko hao wawili. Kwa sababu unaweza kuna mtu amesema kwa nini wasingeingia kwenye kinyang'anyiro wote watatu. Mwaka jana waliingia watatu kwa sababu tulikuwa tunatoa kwa kila mchezo. Lakini mwaka huu tunashindanisha one of the best. Kwa hiyo kama waliwasubmit watatu, ukiwauliza wapange kwa chronological order, ni so obvious kwamba huyu ndo the best, kwa sababu yani wao according to them wao ndo wametuletea huyo. Kwa hiyo kupingana nao ni lazima na wewe uwe na facts za kwamba hapaswi kuwa huyu, anapaswa kuwa huyu. Kwa hiyo walikuwa wana sababu genuine ambazo walizisubmit wao za kwa nini ni huyu na sio wao wengine.
kabla hamkuivunja ama kuistopisha kazi kamishna ngumi za kulipwa, walikuwa wana tuzo ambazo zilikuwa zinawahusu mabondia wao. Nyinyi kama serikali mlihusishwa kwa namna moja ama nyingine, na baada ya kuwasimamisha, je, ule mchakato wa tuzo za mabondia bora bado upo?
Mimi nakumbuka kwa kweli walipay courtesy kwangu watu wa kamisheni wakiongozana na mtu ambaye anataka kufanya hiyo tukio, na niliwapa baraka zote kwa sababu ni jambo jema na ni jambo la heri. Na kamisheni imesimamishwa uongozi, lakini kamisheni bado inaishi. Ni matumaini yangu kwamba kamisheni wale waliosimamishwa na hawajafukuzwa as such, kwa sababu kuna tume ya uchunguzi inaendelea na kazi yake, wakibainika wako salama watarudi. Lakini hata kama muda unazidi kwenda na zile tuzo zilizopangwa kufanya zinatakiwa kufanyika, imani yangu ni kwamba miongoni mwa mambo ambayo walikabidhi ni pamoja na majukumu ambayo yako pending. Kwa hiyo ni jukumu la kamati ya sasa kukaa na kamati ya zamani na uongozi wa zamani Kukabidhiana majukumu na waweze kuendelea kutoka pale, kwa sababu ni jambo zuri na linaweza likawapa credit kubwa hata hao walioko sasa hivi kuona kwamba wamelifanikisha. Kwa hiyo mipango, taratibu, kila kitu cha kamisheni kinapaswa kuendelea kama kilivyokuwa. Kilichobadilika ni mtu tu. Ni sawa sawa na mimi leo hapa mnaniita katibu mtendaji wa baraza ni kwa sababu nimekaa hapa, lakini nikinyofoka mimi, akikaa mwingine ataendelea na ile mipango ambayo ilishakuwa imewekwa, na ni basi tu labda atatofautiana kwenye namna ya kulifanya kwa ubunifu na nini na kadhalika, lakini sisi imani yetu ni kwamba mipango, majukumu, maelekezo yote ambayo yalikuwa yanafanywa na kamisheni ni yanahama kutoka kufanywa na hawa yanafanywa na hawa, kwa sababu chama kipo hakijavunjwa.
Nini ambacho kilisukuma mkaamua kuwastopisha wafanyakazi waliokuwa chini ya Rais Chaurembo Palasa na timu yake kwa ujumla,
Wafanyakazi au viongozi kwa?
viongozi
Kulikuwa kuna migogoro mingi sana kwenye ngumi. Ngumi haijawahi kustabilize, ina changamoto hiyo. Huko nyuma huko ilikuwa balaa zaidi. Kukawa na intervention kubwa ya serikali, baraza, waziri wa zamani yule aliyekuwepo Mheshimiwa Mwakyembe, tukatengeneza hicho chombo kinachoitwa kamisheni. Na kiukweli baada ya kamisheni kutengenezwa ndio hii stability tunaona ngumi inakuwa ni kwa sababu ya uwepo wa kamisheni. Japo watu wanaweza wasielewe, wanabeza kwamba ngumi kuna shida, lakini sisi tunaojua ngumi ilikuwa vipi kabla ya hapa, tunaona kwamba kuna ahueni, lakini bado sio ahueni inayoridhisha serikali. Kwa hiyo kama mnakumbuka kulikuwa na malalamiko mengi, makelele mengi, yani malalamiko ya masuala ya governance kwamba sijui kuna mambo ya rushwa, kuna watu wanalalamika wanaonewa, kuna malalamiko yalizidi sana. Sasa unajua malalamiko yakizidi sana, huwezi kutandika kitanda ukiwa umekilalia, lazima ushuke chini ndio utakitandika vizuri. Kwa hiyo ili tuchunguze tujue haya yanayolalamikiwa yana ukweli au la, unaondoa kwanza wale waliopo pale ili upate facts. Kwa hiyo wale wamesimamishwa kwa ajili ya kupisha uchunguzi wa haya malalamiko mengi ambayo sasa tasnia tunaikuta mpaka tunajikuta tutapoteza sponsors, tutapoteza nani kama kuna migogoro mingi, kwa sababu hata wawekezaji wanapenda kuwekeza sehemu yenye utulivu. Kwa hiyo kilichopelekea wale kusimamishwa ni malalamiko mengi sana ambayo yamekuwa yanatoka kwa wadau. Wapo mapromota wanaolalamika, mabondia wanalalamika, waamuzi wanalalamika, sijui nani analalamika. Sasa kama kila mtu analalamika, je, kuna usalama hapa? Lazima kama sisi chombo tunachosimamia tuone kwamba kama usalama upo basi na waziri ndo aliyefanya yale maamuzi, na ambayo ni maamuzi tunaona ni sahihi, kwa sababu huwezi ukanichunguza mimi nikiwa nimekaa pale. Lazima kwanza nikupishe, usafishe nyumba yako, ufagie, ukitupa uchafu nje, ukikuta hamna uchafu unanirudisha nakaa. Kama kuna uchafu utajua utachukua maamuzi gani.
Hawa pewa nafasi wakina Patrick Nyembela, Shaffih Dauda na wenzake, nini mlikizingatia zaidi kwao kuweza kuwapa kile kijiti cha kukaimu kwa wakati huu usafi ukiwa unaendelea?